Litulabi, kuwatajia wanafunzi amthali, mfano wangu, wanafunzi kama mimi, mimi bado ni mwanafunzi, nawatajia nini? Ma jaa fi lfarqi baina alilmi walmali, tofauti iliyoko baina ya elimu na mali. Ilmu ni bora kuliko mali. Kisha akamchambulia akataja vitu vitatu, akamwambia alilmu yahrusuka, ilmu ndio ya kuchunga wewe, wa anta tahrusu lmala, lakini mali haikuchungi wewe, ndio uchunge mali.
Kwamba sisi Chama cha Mapinduzi CCM ndio wenye ilani inayotekelezwa na serikali yetu. Sisi kwa ngazi ya mkoa ndio tunasimamia ofisi ya mkuu wa mkoa na wengineo kwenye mawilaya na sehemu nyingine, ili maendeleo yaweze kuja katika maeneo yetu. Lakini sote tunamwakilisha, tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Tumefarijika sana kwa mwaliko huu tulioupata ya kwamba leo kuna dua maalumu katika siku hii maalumu ya kumwombea Mheshimiwa Rais. Ukiangalia historia ya hadhara hii, mabwana waliokuja tarehe hiyo, inshallah kwa baraka zao, kama tarehe hii ambavyo walivyoasisi hadhara hii, taasisi ya elimu hii ya hapa, basi inshallah Mheshimiwa Rais Mwenyezi Mungu amweke mbali na maadui zake na mahasidi wake. Kiukweli sisi tumefarijika sana, hatukutarajia. Nyinyi mnafahamu uongozi ni dhamana kubwa sana. Mimi na mwenzangu wa rasi hapa tuna nafasi hii ya kimkoa, lakini twaona dhiki zake zilivyo kwenye kuwasaidia watu, kuisaidia jamii, Waislamu, wasio Waislamu, wote tunataka tuwasaidie sisi, lakini twaona jinsi mambo yalivyo mazito, yahitaji dua kweli kweli. Vipi mtu ambaye ana dhamana ya nchi nzima taona kwamba huyu atakiwa aombewe Mungu kweli kweli? Kwa jambo hili lataka liigwe na kila taasisi ya dini. Wenzetu wa dini nyingine huko huomwombea rais wetu, lakini sisi Waislamu tujitahidi sana kumwombea Mheshimiwa Rais. Kwa tumefarijika sana. Nyinyi mnafahamu Mheshimiwa Rais lengo lake ni zuri, lakini wako ambao wamethubutu na kudiriki hata kumbagua kwa sababu tu kwamba katoka visiwani. Lakini visiwani sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais yupo kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Sasa siri za uadui wanazo wao wenyewe, walioyatamka ni sehemu tu katika uadui wao. Sasa sisi wajibu wetu tuendelee kumwombea rais wetu, tumuombee kweli kweli. Kila mmoja akimaliza ibada zake, hili la jumuiya hapa la pamoja, na kila mmoja akimaliza ibada zake amwombee rais wetu mpaka maadui wote hawa waweze kuteketea. Mheshimiwa Rais lengo lake ni zuri kwenye kuisaidia nchi yetu. Leo ni makelele mnasikia kila kona ya maadui kuhusu uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam, ambao viongozi wenyewe pia hufafanua hakuna bandari inayouzwa na wala uwekezaji haufanyiki kwenye bandari yote, ni sehemu. Na walikuwepo watu, walikuwepo wazungu, kampuni ya TICS walifanya shughuli zao pale kwa muda wa miaka 22. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri na viongozi wengine wakaona hapana, lazima tuweze kufanya uwekezaji mkubwa katika bandari yetu ili tuweze kupata fedha nyingi kwa ajili ya kuendesha nchi yetu. Kwa hiyo kama waliowafanya TICS ndio wanakuja kuyafanya hawa wengine wanaokuja DP World, isipokuwa hawa wanakuja kuboresha zaidi ili almanufaa yapatikane. Tatizo liko wapi? Ni uadui tu, ni uadui tu. Kwa hiyo uadui ni mkubwa kwa rais wetu wa watu wachache.
Maana uadui wenyewe ni mkubwa, isipokuwa watu wachache. Ila Watanzania wengi humwombea Mungu Mheshimiwa Rais ili apate kutimiza lengo la kuisaidia nchi yetu, ili kila mmoja aendelee kuishi na kwa amani. Lakini pia tunapohitaji huduma za afya, tukienda katika mahospitali, ni sisi Watanzania tunalalamika kwamba madawa hakuna. Tukienda katika vijijini huko tunalalamika barabara hakuna, umeme hakuna, maji hakuna. Sasa hatuwezi kupata dawa katika mahospitali yetu, hatuwezi kupata barabara nzuri katika maeneo yetu, hatuwezi kupata umeme wa kutosheleza. Lakini maisha pia hayawezi kushuka ule ughali wake kama rais hakutafuta fedha. Sasa kutafuta fedha kuna njia nyingi sana, mojawapo ni hii. Akawa lazima tuiboreshe bandari yetu ili tuweze kupata fedha za kutosha. Kwa ndugu zangu niwaambie, sisi tumefarijika sana, lakini yote mliosikia hayo ni uadui tu, hakuna jambo lingine lolote. Kwa hiyo sisi ambao tumegundua kwamba rais anafanyiwa uadui, makamu wa rais anafanyiwa uadui, waziri mkuu anafanyiwa uadui, wajibu wetu sisi kumwomba Mwenyezi Mungu viongozi wetu wao wabaki salama, wakae mbali na uadui, ili manufaa ya nchi yetu tuweze kuyapata kupitia viongozi wetu.
Sisi kama tukiwa viongozi, kazi yetu itakuwa ni kuwapa kipaumbele kwanza watu wa Tanga. Sasa tunapotoa hicho kipaumbele ni lazima na nyinyi mkichangamkie. Lakini nikirejea kule mwanzoni, fursa zote na mambo yote haya mazuri yanayofanyika, husda ni lazima iwepo. Sasa husda dawa yake ni dua, na ndio maana tunafanya dua. Maanake limekuja swali la msingi, kwa nini tunafanya dua kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan? Panapo mambo mazuri, hasadi pia huwa inakuwepo. Wako watu wanatamani mambo yaharibike, wako watu wanatamani amani tuliyokuwa nayo ipotee na kadhalika. Sasa wakati vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya hiyo physical presence, kwa maana ya kuweza kufanya patrol kiphysically, lakini lazima pia ulinzi wa Mwenyezi Mungu ambao ndio ulinzi mkubwa kuliko ulinzi wowote, ni lazima tuwaombe viongozi wa dini mtusaidie. Kwa hiyo nikijibu swali lile ambalo kiongozi ameuliza, kwa nini tunamuombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ni kumuomba Mwenyezi Mungu atupe ulinzi kwake na sote tunaomsaidia, viongozi wa chama na serikali ambao tunasukuma ajenda kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa pahala bora na pahala salama kabisa kwa kuishi. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ajalie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe na afya njema, siha, umri mrefu na hikma na busara kubwa ya kuendelea kutuongoza Watanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.